Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge wa Ukonga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, pamoja na serikali kuhamishia ofisi za makao makuu yake Dodoma, bado huduma zote zimeendelea kupatikana Dar es Salaam kama ilivyo kwa mikoa mingine nchini. Mheshimiwa Spika, huduma kwa umma zitaendelea kuimarishwa na kutolewa katika maeneo yote nchini ikiwemo Dar es Salaam. Pamoja na hayo, serikali inaendelea na maboresho ya mfumo ya utoaji wa huduma kwa umma kwa njia ya kielektroniki ili kupunguza ulazima wa wateja kusafiri au kufuata huduma hizo ofisini. Asante.
Mheshimiwa Jerry William Silaa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Niipongeze sana serikali kwa kazi kubwa iliyoifanya kuhamishia makao makuu Dodoma. Naomba nitumie fursa hii kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa ziko taasisi ikiwemo mashirika ya kimataifa na nchi wahisani ambazo bado shughuli zake zinafanyia Dar es Salaam, je, serikali haioni kuna umuhimu wa kuweka siku maalum za viongozi wakuu wa wizara kwa maana waziri na katibu mkuu kwa Dar es Salaam kwa ajili ya mazungumzo nao? Swali la pili, kwa kuwa zaidi ya 70% ya kodi inakusanywa katika mkoa wa Dar es Salaam, je, serikali haioni kuna umuhimu wa kuweka kitengo cha tax investigation Dar es Salaam kuwapunguzia wafanyabiashara adha ya kuja Dodoma kila wakati kufuatilia matatizo yao ya kodi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jerry William Silaa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza kwa niaba ya serikali tunapokea pongezi hizo za Mheshimiwa mbunge kwa serikali kuhamia Dodoma, lakini vile vile nami nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Jerry Silaa kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya kuwatetea wanajimbo la Ukonga na Watanzania. Mheshimiwa Spika, swali lake la kwanza tunapokea maoni yake na ushauri na tutayafanyia kazi ili serikali iendelee kuwatembelea wadau waliopo Dar es Salaam kama ilivyo pia kwa wadau wengine katika mikoa mingine yote nchini. Tunashukuru kwa ushauri Mheshimiwa mbunge. Lakini swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, nipende kulihakikishia bunge lako kwamba ile department inayohusika na mambo ya tax investigation iliyopo Mamlaka ya Kodi Tanzania ambayo ipo chini ya Kamishna Mkuu wa TRA, ofisi yake iko nchi nzima hadi ngazi ya wilaya. Hivyo kama nilivyoeleza katika majibu yangu ya msingi, serikali kuhamia Dodoma haimaanishi kuhamisha au kusitisha huduma zake katika mkoa wa Dar es Salaam. Utendaji wa idara utakuwa kama ilivyo kwa idara zingine zenye wadau wengi maeneo mengine ya nchi. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe mifano ya nchi ambazo zina miji mikubwa yenye idadi kubwa ya watu lakini bado makao makuu yake ya nchi yameendelea kuhamishwa na wameendelea kufanya vizuri. Mheshimiwa Spika, mfano Lagos ni mji mkubwa Nigeria kwa idadi kubwa ya watu na biashara na ndio kuna walipa kodi wengi, lakini makao makuu ya serikali na taasisi zake zipo jijini Abuja. Lakini Pretoria ni mji mkuu wa serikali wa Afrika Kusini, lakini mji mkubwa wenye biashara na idadi kubwa ya watu ni Johannesburg. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sisi kama serikali kwa kuwa tumehamia Dodoma, bado tutaendelea kutoa huduma kwa wananchi kama kawaida, na niendelee kuwahamasisha watu waendelee kuja na kuwekeza katika jiji la Dodoma. Asante.